Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo Mfalme. Na leo tuna ndoto kwamba upo unafagia. Ukiota ndoto unafagia, labda ni mtaani kwako, ni kijijini kwako, au ni kwenye nyumba yako. Ina maana gani kibiblia na kiroho? Safari ya maisha ya watu wengi huwa tunaota ndoto tofauti, na muda mwingi tunakuwa na maswali, hivi Mungu alimaanisha nini? Lakini Mungu amesema kwamba nizungumze na wewe rafiki yangu unayenisikiliza leo. Nataka nikuambie kwamba je, ina maana gani unapoota unafagia kulingana na maandiko matakatifu? Kusoma Isaya 14:23, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba tena nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Ufagio wa uharibifu. Kuna ufagio wa uharibifu, lakini kuna ufagio wa kutengeneza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 15:3 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini ukisoma Isaya 44:24-25 anakwambia Mungu yeye ni Mungu anayezieneza mbingu na nchi, anayezitangua ishara za waongo, kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Sasa maana hizi ndo za kiroho na za kibiblia. Unapoota unafagia au mfagio unauona. Sasa nataka tuende moja kwa moja. Madhumuni ya kufagia ni kuyaweka mazingira yako ya kimwili na ya kiroho safi. Chukulia mfano tu kwenye ulimwengu wa kawaida, ukiwa unafagia unalenga kufanya nini? Bila shaka ni kuondoa uchafu wote ili kutakasa sehemu au sehemu ionekane safi na nzuri ya kuvutia. Na kwenye ulimwengu wa roho, ina maana ukiona unafagia, ina maana kwenye ulimwengu wako wa roho ulikuwa na uchafu, upo unaondolewa na malaika wa Bwana, upo unaondolewa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ili chochote kibaya, pando lisilo la kimungu liondolewe, ili Mungu apande neno lake, apande utakatifu wake, apande baraka zake. Sasa unapoota ndoto hizi, ina maana hizi kibiblia ukiwa unafagia, cha kwanza ni kufukuza mabaya na mashetani. Lakini pili ni ishara ya kushinda umaskini, laana, vikwazo, kwa sababu kuna laana za ukoo. Sasa ukiona unafagia nyumba za ukoo au nyumba ya nyumbani, ina maana ni ishara ya kushinda kila nguvu za giza upande wa baba au upande wa mama. Lakini pia ni ishara ya kushinda mikosi, vikwazo, ni ishara ya pia silaha. Kwa mfano, mfagio ni silaha ya kiroho inayotakasa na kusafisha, kuondoa giza, vikwazo, vizuizi vyovyote ambavyo vinaweza vikuzuie usipige hatua, usimwamini Mungu, usimpende Mungu, usiishi maisha matakatifu. Lakini pia ni ishara ya ukombozi, upo unakombolewa au unafanywa deliverance ndotoni. Lakini pia ni ishara ya kuondoa vizuizi, obstacles, vitu vyote ambavyo vinakukwamisha usipige hatua. Lakini ni ishara ya kufukuza mapepo, kwa sababu ishara ya uchafu, uchafu ni mapepo, uchafu ni giza, uchafu ni umaskini, uchafu ni upande wa shetani, kwa sababu shetani yeye ndo kazi yake ya kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu yeye anakuja kutupa uzima. Lakini ishara pia ya kuwafukuza wachawi, waganga, washirikina na watu wabaya, wasoma nyota na watu ambao wanalenga kuharibu maisha yako. Ni ishara pia ya kutubu dhambi zako na kuacha mambo machafu ambayo yanaweza kukudhuru. Lakini pia ni ishara ya kufukuza roho za kukosa thamani, lakini pia roho za kukupeleka kwenye dhambi. Ni ishara ya kurejesha hatima iliyochukuliwa kwa kuondoa kila takataka zote ambazo ziliziziba. Lakini pia ni ishara ya kutengeneza na Mungu. Ina maana Mungu anahitaji uanze kusoma Biblia, uanze kusamehe, uanze kutohukumu, uanze kufunga, uanze kuomba na kuwa karibu na Mungu. Lakini mwisho ni ishara ya kuondokana na majuto na hisia mbaya. Sasa swala la kujiuliza, ulikuwa unafagia wapi, kwa nani, na bila kujali ni wapi, ina maana yote itaelekeza. Kama ni ndani ya nyumbani kwenu au ni ukoo wenu, Au ni mitaani kwenu, ni kijiji kwenu, ina maana unaondoa kila laana za vijiji na mafatilizi ya vijiji. Lakini kama ni sehemu ya nyumbani kwako, sehemu ambako unaishi ni mjini, ina maana umaskini unaondoka, roho giza zinaondoka, ina maana chochote kibaya kinaondoka na Mungu anataka. Lakini ukiona unafagia ndani ya nyumba yako, ina maana Mungu anataka ujitakase, ujioshe, lakini pia ili muweze kutengeneza wewe na mahusiano mazuri na mwenzi wako, kama umeoa au umeolewa, ili giza lisiweze kupata nafasi kwenye maisha yenu. Sasa vitu vya kusoma, soma Ufunuo 12:11, soma Wakolosai 1:13-14, funga mfungo wa siku 7 au siku 3 masaa 12 kwa kuomba rehema, kwa kusamehe waliokosea, kwa kuacha maisha ya dhambi, kwa kutumia damu ya Yesu, kutumia Roho Mtakatifu, kutumia nguvu ya jina la Yesu, lakini mwisho wa mwisho kuamua kutembea na ujasiri kwamba umepokea na yatakuwa ya kwako. Maisha ya duniani, wewe ukiomba, unachotakiwa ni kuamini umepokea, hata kabla ya kupokea ndo utapata. Maisha yako, mimi leo maombi yangu kwa Mungu, kila giza lililokuwa linakuzuia usifanikiwe liondoke dakika hii. Kila kikwazo kilichokuwa kinakufanya wewe usifike hatua, usipige hatua na kuwa nyota hapa duniani, kiondoke dakika hii. Kila chochote ambacho kimekuwa ni kizuizi cha wewe kuwa ni mtu mkuu duniani, na amuru dakika hii kiondoke kwa jina la Yesu. Mungu akutangulie, Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akufungulie malango yasiyo ya kawaida, ili mambo makubwa yaanze kukuandama, lakini giza liondoke dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo nataka utume maombi 12, lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu ambavyo vimesaidia kusaidia mamilioni ya watu. Wote waliosoma wamebadilika, wamepata matokeo. Kuna vitabu vya kiroho, vya ndoto, vya kufungua maisha yako na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Lakini pia vipo vitabu vya mahusiano na vya utajiri na mafanikio. Ndugu yangu, hapa duniani usikubali kuteseka na wakati kuna maarifa yatakayoweza kubadilisha maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini leo tumeandaa vitabu hivi hivi kusaidie, vikupe maarifa ili uwe huru maisha yako yote. We love you so much. God bless you, na usisahau kusoma Biblia rafiki yangu. Asante sana. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.